Kama kawaida Simba nyatiwi na Simba sio kuku. Kakaangu.
Mbona naona furaha tele leo?
Kama kawaida unajua sasa hivi tumekuja na staili mpya ya Simba New Plan B. Kwa hiyo Suma JKT New Plan B. Kwa hiyo staili hii nafikiri kila mtu ameona. Nachoshukuru wana Simba wenzangu tu, kitu ninachotaka niwaambie. Hii ni mashindano makubwa, mashindano ya klabu bingwa. Pamoja na mwalimu sabu zake zinakuwa kama amekunywa gundi, tuvumiliane. Huko mbele ya safari tutafanya vizuri kwa sababu mashindano bado ni marefu marefu sana. Tusio na pressure na wote wana Simba wenzangu. Nachowaambia sasa hivi tuna staili mpya. Unajua miaka mingi sana. Unajua Nigeria sio timu ya masiala masiala. Nigeria ni bonge la timu zao kwa kweli zina uwezo kupita hata sisi Tanzania. Hawa jamaa zetu pamoja na kupokea wageni, tushaka benchi miaka mitatu hatujawahi kupokea wageni kwa staili hiyo. Wao wataendelea kupanda matembele, sisi tutaendelea kupanda ndege. Hakuna mtu ambaye alielewe hilo swala. Simba sio kuku na Simba nyati, pasi milioni. Sio na wasiwasi wana Simba wenzangu yani. Alafu naye mwalimu wetu naye hii kila siku forward mmoja mmoja hii anaitoaga wapi? Hapa nyumbani sio tunataka tupate goli za kutosha. Sio tunataka matokeo. Yaani mimi nakwambiaje, kama mwalimu wetu anaamua sasa kwa mfano aweke kama forward mbili za ukweli yani. Kaka, hapa timu aina yoyote hapa ichomoi. Timu aina yoyote. Mimi na uhakika kabisa kwa wachezaji ambao tulikuwa nao. Wote wako vizuri. Nafikiri kama Nyoni, kila mtu sikaona shughuli zake. Nyoni anapiga darisi mpaka hatua 6. Mimi napenda kumuita jina la DPP. Ukija kwa mjomba wao, yule ni IGP, shughuli yake nafikiri kila mtu anaona. Tuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kupita maelezo. Manula, si unamwona leo Manula kafanya kazi gani? Wale jamaa dakika mbili mara wamelala, mara wamedondoka, na staili hii wameelekezwa na jamaa zetu wa Utopolo. Hawa mkija kwa kasi mtatutia aibu sisi tuliokupokeeni. Mwe mnadondoka dondoka, mwe mnalalala kwa sababu wa jamaa Simba nyatiwi na Simba sio kuku kaka.